Maana ameongea ujinga. Wameona wengi na wamesikia wengi. Amevuruga sasa, kwa nini tena yaanze kutukana? So kwa yeye kujishusha bro, amezingua man.
Okay.
Siwezi nikamaliza naye kianaume kama kufikia kwenye mkono. It's good. I'm ready. So mimi niko tayari.
Upo tayari kupigana naye?
Ni dogo kwa kila kitu.
Unamweza lakini?
Kilozo kama ng'ata bro na mzinga kabisa naweka kichwani na ndoo ya maji naenda nitoe nyumbani. Umechukua familia nzima mpaka mwanangu yuko anaenda kushinda location.
Naenda kushinda location
Oh, hujanunua hata soda mwanangu, mpaka niko natoa change yangu nanunua soda ya mtoto wangu mimi.
ya mtoto. Okay.
Naomba inachukua kwenye bili yangu, lakini nashangaa leo hii mpaka amefikia kuongea ujinga wa namna hii bro. Kilozo amenichukiza.
Moz Public TV. Sisi ni sisi. Yes sir, mambo yanaendelea kuwa ya moto kama nilivyokuambia. Hii ni miendelezo ya kile kitu ambacho kinaendelea. Bila shaka kama upo na sisi sambamba, basi utakuwa unaelewa nini ambacho kinaendelea Moz Public TV, nini ambacho kinaendelea kwa mwigizaji maarufu Mr. Apito au Elocho, tunamjua hivyo. Najua unaelewa kwamba mshikaji ana tuhuma za kudhulumu pesa za wasanii wake, location ambayo aliifanya ya Angela Chibele. Sasa hapa unayemuona hapa ni mume wa Zua aka Zuena, yule mdada ambaye alikuwepo mle kwenye ile movie, walikuwa ni walokole walokole, ambaye amemtuhumu Elocho kwamba amechukua hela zake. Niko naye hapa na yeye ana mambo yake ambayo atakwenda kuongea. Mimi ni Fizo Mtebwa, nyuma ya kamera ni director Boaz. Hii ni Moz Public TV. Vipi mzee?
Mimi siko poa.
Hauko poa vipi?
Yeah, just siko fresh bro.
Okay.
Kwambia siko poa ina maana ubongo wangu hujakaa, hujatulia. Nafikiria mengi. Natamani mkono tu.
Kwa hiyo wewe unachotaka ni mkono tu.
Sema nini bro? Dogo amenichukiza sana.
Okay.
Nikisema dogo ni dogo kwanza.
Sawa.
Kiumri, kila kitu, kazi, utendaji kazi, vile dogo ni dogo, ameniuzi. Mimi haya masuala nilikuwa nayajua, pia nilikuwa nayaelewa.
Okay.
Ya hata wife aliwahi kunifuata mimi akaniambia ndio hivyo 1 2 3 078 dogo amefanya nini? Amekaba pesa, sijaelewa sababu ni nini. So kwa sababu mimi ni rasi bro, nikasema just peace wife, achana na hayo. Unaona bana, alizulumu kweli. Lakini nikamwambia wife, hebu vunga, nyamaza, sitaki fujo.
Ile kianaume ile.
Lakini nakuja kusikia dogo ameongea ujinga mpaka amefikia kumtusi mke wangu. Bro, amenichukiza sana. Haki ya Mungu nimechukia.
Okay, lakini tulivyoongea naye hajafikia hatua ya kumtukana ile kivile.
Amna ile kidogo imetoka. Wajua nini? Kilozo ni dogo, hajajua jukumu la ndoa.
Sawa. Okay.
Hajui kuwa mke ni nani. Yeye hajaoa, hajazaa. Dogo angelioa, angelizaa, angelijua mke ni nani, angejiongeza kiaki. Kazi ni kazi, andani ndoa ni ndoa. Nilimwambiaga mpaka tuko location dogo. Okay, kwanza.
Okay.
Nilitegemea kama ni mtu wa akili wa kusema kuwa nini. Kweli niliwahi kufanya hivyo, imetokea kazini, lakini ndo hivyo imetokea hivyo, anisamee. Yule sister kama anahitaji ile hela yake ipo, nitamgei ama nini, sina ile pesa. Tunaelewana. Kuna muda wa kupata, kuna muda wa kukosa. Nikamwambia wife vunga, nitarudisha ama vipi. Mwenyewe ningesikia kile kipindi kimeenda fresh, nisikudanganye, ningevunga, lakini kule kumfikia kusema kuwa wife ni mjinga, akili hazituli.
Ni vichaa.
Oya, amekosea dogo, yani niseme dogo umekosea sana, na kama utaona dogo amekosea sana.
Hadi okay, yeye alisema kwamba kuna inakuelekea hatofanya kazi na mtu ambaye anamzingua, kwa maana kwamba wife wako na Chocolate, kwamba hatofanya nao kazi kabisa.
Sio wife tuna chocolate hapa, mwenyewe amevunja moyo kufanya kazi na yeye.
Lakini watu wanapenda kuona combination yenu.
Sio wengi
Okay. Kwa nataka kutuambia kwamba hautofanya naye kazi kabisa mshikaji.
bro, yani sio kuanzia leo, kuanzia jana juzi ile nikasema mimi na udogo sipigi tena naye job, sababu ni mjinga.
Okay.
Unaweza ukajua, unajua nini katika maisha bro? Elewa kwanza kuna kitu shukrani, salamu, alafu msamaha.
Ndio.
Ewa, nimekosea, naomba mnisamee. Hiyo hela niko nayo nitatoa, master itoa, umezingua. Mimi nilikaaga kimya, nikavunga, nikasema Kilozo ni mwana msela wangu. Unasikia bwana, yanatokeaga hayo. Sasa huku nimekuja kuona pale mtu kujitambua kwa nilifanya makosa, anatoa tena matusi, kejeli vile, sitaki kufanya nao kazi, ni wajinga. So wife amekuwa tena mjinga. Mtu anatetea haki yake, amekuwa mjinga, imekaa akilini. Je, jiulize ingekuwa ni wewe.
Mimi ningesamehe.
Amna, mimi siwezi nikasamehe.
Kwa hiyo huwezi kusamehe.
Amna, imekaa yani tena imekaa kama kifaru kwenye moyo wangu. Hata mti mimi napita nao. Yani nimeona Kilozo huyu hapa na pikipiki napitia.
Serious.
Bro, mimi ni mtu mwingine tofauti sana. Mimi ni peace. Serikali yangu ya matani kabisa, lakini kwa jambo la serious nipo serious.
Okay.
Naitwa Huseni. Moyo wangu kama ule Saddam Hussein kabisa. Niko peace, amani, lakini ukishavuruga ubongo wangu, umetikisa mchanga. Male maake Makela ndo Makela. Maana akishajaa mtu ukishajaa unaharibu kila kitu. Amezingua kweli.
Ina maana mtu akimgusa mke wako kwa kutaka kumdharau unamuonyesha namna gani?
Bro, mimi sijamuiba dirishani. Tumetoa dollars, si kwa shilingi.
Okay.
Tumetoa dala, nimemuoa pesa. 3,000 ya dollars sio ndogo bro. Milioni kama 6-7 kwa leo. Sio ndogo man. Ndani ukijenga nayo nyumba inakaa, ukifungua biashara inakaa, lakini nimewekeza kwao, ni mke wangu.
Ndio.
Ukimwangalia kwenye kidola na pete, sio kimasiala.
Ndio. Ya pete niliona nayo.
Okay, kwa ni mke wangu. Ukisema uguse mali yangu inakaa vibaya. Ndio kwa maana tukiingia hata upande mwingine, ndio kwa maana wengine wao wanavuruga, unasikia mume wa mtu alipigana upanga sababu ya mke anauma, ndio vile vile mume naye anauma.
Okay, lakini kwa nini hili swala nyewe msilimalize kinaume yani? Unajua mwanaume anakuwa anameza vitu, sasa unapokuja una panic. Sio kama inaleta sasa shida, inaweza ikafika stage mkaja kugombana bure kwa vitu vya kisa hela tu ndogo ndogo.
Oya bro, mimi kumaliza kianaume inawezekana, lakini kwa sasa haijakaa kichwani. Akijifikiria yeye kama vile dume Kilozo, aje niombe mimi msamaha. Ama muite mke wangu, sio mimi Makela nimuite Kilozo dogo eti njoo tuongee, uliongea kama wangu naona yaishi, na wakati ndo alizingua. Ndio naweza nikasamehe kama mtu amenivuruga, lakini kwa huyu dogo siwezi, maana ameongea ujinga. Wameona wengi na wamesikia wengi, amevuruga sasa, kwa nini tena yeye aanze kutukana? Ilikuwa swala la kujishusha. So kwa yeye kujishusha bro, amezingua man. Then kuzingua ndio kumefanya mimi ni panic.
Okay.
Siwezi nikamaliza naye kianaume, kama kufikia kwenye mkono, it's good. I'm ready. So mimi niko tayari.
Upo tayari kupigana naye?
Ni dogo kwa kila kitu.
Unamweza lakini?
Kilozo kama ng'ata bro, na mzinga kabisa naweka kichwani na ndoo ya maji naenda nitoe nyumbani.
Kwa unamnyanyua, unampeleka unakotaka wewe.
Anafua dafu. Kilozo afui dafu. Angeliweza Kilozo angeliishi kwake. Mpaka leo anaishi nyumbani kwao. Anaishi na mama, anategemea wazazi ambao anaishi nao. Najitegemea mimi mwenyewe.
Okay.
Mpaka naishi hapa mimi sina msaada wote ule. Anapokea ngano, mimi sipokei ngano. Umesikia bana? Kwa hiyo mimi najiweza kila njia. Yeye hajiwezi, na angelikuwa na uwezo angefua dafu, lakini afui dafu. Ila mimi nikibambana naye bro, sitaki mambo ya kusema tutatengeneza ama nini. Amechukiza. Unaweza ukanitukania mke wangu, bi mkubwa mwenyewe amemtukana. Watu wanatetea haki zao, kwa nini watukane man? Ni swala wewe kujishusha. Kama sio kujishusha, ewa lipa zile hela. Uweze kutumikisha msanii, umetumiwa hela na maneja yako.
Yes.
Kama ni maneja sijui kama ni mashabiki wamemchangia, maana maisha yake kuomba. Kama amemchangia sielewe, basi tengeneza bajeti imekuja ndogo. Na kama imekuja ndogo, bana kuna wasanii ambao sijawakamilishia jambo lao, kama sijakamilisha jambo, tumieni hela nilipe. Then why do using abusing words? Kwa nini utumie maneno ya kutukana? Haijakaa.
Okay, kuna ile watu walikuwa wamezoea kuona mnafanya kazi pamoja, kuna mashabiki, mabosi wametaka walikuwa wamezoea kuwafanyisha kazi pamoja. Huoni kama hii italeta shida kwa upande wa mabosi na mashabiki zenu pia?
Mashabiki kama walinipenda watanipenda.
Okay.
Bosi kama anahitaji nifanye naye kazi atapenda. Mimi sina manager ambaye ananipeleka mimi mwenyewe. Nisikudanganye, hata ukiona nimefanya kazi ya kwangu imepanda kwenye channel yangu ya Makela Hussein, ni kwa uwezo wangu mimi mwenyewe.
Okay.
Na kitega uchumi bro, sina manager Marekani. Akikuwepo manager Marekani, nani Canada, sijui kama wapi huko, anasupport kundi ambalo mimi nafanya nalo kazi, sio mimi mwenyewe. Maana maneja wengi ndio hivyo, wengi wa movie wanapenda sana kusupport makundi. Kama na maneja yake yeye fresh, lakini mashabiki ambao wananipenda wataendelea kunipenda kwa sababu mimi natetea haki, sijaanguka ama nini. Maneja kama atanilavu anilavu, na asiponilavu I ain't give a damn, kwa mimi sijali.
Okay. Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba unatuhakikishia kwamba tuandike hii tarehe ambayo ni nahisi kama ni tarehe 23, tuandike kwamba hautokuja kufanya kazi na mshikaji tena.
Leo tarehe 24 bro, iweke kwenye agenda na kwenye kalenda.
Okay, yeah, 24.
Makela na Kilozo watu wawe tena kufanya kazi kwa sababu amenichukiza.
Sawa.
Asipomba msamaha mimi sifanye naye jobu, lakini akijirudia akaomba msamaha nitapiga naye kazi, lakini kwa masharti.
Piga naye kazi.
Si kama vile ushikaji tena, wana mwelewa ni dogo amekuja kuniomba tunapita vile. Wewe ukafanya kazi ukana kijana Kiswahili kwa mwanangu na hela ya sabuni. Kwa nini usibadilisha kusema mna hii hela anaweza kanunua baiskeli, anaweza kanunua bati kaka juu ya nyumba mpaka tu ya sabuni. Kwa ile ya sabuni imevu
Umevunja. Sasa hivi anakuja na hela kabisa au mkataba kabisa.
na mpaka hawa amejirudia akaomba msamaha, ndo nafanya naye jobu.
Akaomba msamaha. Bila msamaha hamna kazi. Okay, kuna watu mashabiki zenu sasa hivi wanakutazama. Una kipi cha kuwaambia kwa kumalizia?
Eyo boom, ebane ni Makiela Hussein Escobale. Pole nimechukia. Mimi sijawahi kuvuruga katika maisha yangu. Mimi ni Mkristo mwenye asili ya Rastafari. Ukinivuruga na nivuruga ni wewe. Na ukiona nimefoka ina maana nimechukizwa, sijawahi kupigana. Lakini mashabiki, endeleeni kufuatilia movie zetu. Kama movie za huyo dogo fuatilieni, kama za kwangu nitapenda sana ukiwa unafuatilia, usichoke wala usichukie. Ni hivi katika maisha, yani kuna kitu kutengeneza na kuharibu. Mvua ikinyesha inanyesha, upepo ndo hivyo, hatuelewi. Kwa hiyo kila kitu kina msimu wake. Mashabiki mzendelee kutukubali, maneja ndo hivyo, kama mtasapoti amani.
Okay. Kwa kuna kuelekea siku moja tutakuja tuone ngumi sasa.
Sio ngumi bro. Kama ataweza uchawi wa kwao afanye kitu anitengeneze. Avimisha hataki kichwa changu kivimbe, akifeli yeye, mimi nina jambo langu.
Unamnyoosha. Au utamuongeza kidogo?
Nile mingi huku mbele.
Kuongeza kidogo.
Mimi siongezi, wewe nikate niangushe vyote.
Guys, mambo yamekuwa ni mambo yamekuwa ni mazito kama unavyoweza kumsikia. Huyu ni mume wake na yule dada ambaye alikuja mbele yetu akasema kwamba amedhulumiwa pesa yake, ndio hivyo hapo amekuja kinyume na mshikaji kwa kuweza kuongea kwa kutoa kauli kwamba mshikaji alikosea. Mimi ni nani nisimalizie hapa. Hii hapa ni Moz Public TV, nyuma ya kamera ni Director Boaz, mimi ni mtu na nusu. Moz Public TV, sisi ni sisi.